Nilikuwekea story kuhusu kile ambacho alikiandika mama yake na Kiba Junior. Huyu ni mzazi wake na Alikiba. Baada ya Niffer kuonekana kwenye picha pamoja na mtoto wake, akaandika na kumchana kweli kweli. Sasa baada ya muda ile post aliifuta na akaja na ujumbe mwingine na ambao sasa umeleta majibu kwamba pengine inawezekana Niffer na mama yake Kiba Junior wamezungumza na mambo yameisha. Sasa ameposti picha ya Niffer akiwa na Alikiba kama kawaida, alafu baada ya kuposti picha hii mama yake na Unju ameandika, kabla ya kuzungumza na wewe nilikujaji kupitia mitandao na peji za udaku. Ni vile mimi kama mimi nilikasirika na kuona kama mwanangu anaingizwa kwenye drama ambazo zinaendelea, jambo ambalo mzazi yoyote asingeweza kukubali. Ila kumbe we ni mtu mwelewa na mstaarabu. Sina tatizo na wewe kuwa karibu na mwanangu, tatizo ni kumposti this time while kuna hot drama, so protect him pale unapoweza. Ila na wewe sijui muhaya wa wapi, ujitulize, kitakukuta kitu. Alafu akacheka na kumaliza na kuandika peace na kumtagi Niffer. Kwa hiyo kwa hiki ambacho pengine amekiandika Mama Unju, inawezekana alimpigia simu labda wakazungumza na akajua kwamba kumbe Niffer hana shida, hana tatizo, na akamwambia tu ubaya ni kwamba hataki mtoto wake apostiwe postiwe na vitu kama hivyo. Kikubwa ni kumlinda mtoto, lakini sio mambo ya kumposti posti. Na mwisho hapa akamwambia ujitulize, kitakukuta kitu. Hiki ndiko ambacho amekiandika mama yake na Unju baada ya posti yake ya kwanza kumchana Niffer, kufuta na kuandika hii ya pili. Niambie mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho amekiandika mama yake na Kiba Junior? Maoni yako ni yapi? Na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.